Utangulizi wa hii series tunaonyeshwa hawa ni wanafunzi ambao wanasoma kwenye chuo kimoja. Sasa kulikuwa na party ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani kwa mwanafunzi mwenzao, so walikwenda huko kula bata na kufurahi. Sasa katikati ya ile party kuna mtu akafa. Sasa ikawa ni bonge la msara. Sasa wako hapo wanadiskasi namna gani ya kuweza kusolve hii issue. Kila mmoja hapa akawa anatoa wazo lake, mimi nataka tufanye hivi, mimi naona tufanye hivi, mradi tu kusolve hii kesi. Huo ulikuwa ni utangulizi wa hii series. Sasa episode namba 1 inaanzia kwa wanafunzi wa chuo ambapo walikuwa likizo na sasa likizo imeisha, wamerudi chuoni. Basi ikawa kila mmoja anampokea mwenzake hai za hapa na pale na nini. Upande wa pili tunaoneshwa Priscilla pamoja na mama yake. Priscilla humu ametumia jina la Ivy akiwa na mama yake pamoja na kaka yake ambaye anaitwa Isaac. Sasa mama yuko hapa anawapa maelezo, anasema temu hii nataka AA2. Akamwambia Ivy ambaye ni Priscilla, mimi sina shida na wewe, wewe nakuona uko vizuri kabisa, shida ni kaka yako huyu Isaac. Isaac, temu iliyopita ulipata B, sasa sitaki tena hizo B, nataka A. Basi baada ya kumaliza kuzungumza wakawa wameelekea chuoni. Huko chuoni vibe kama lote, watu wanapiga picha na nini. Siku ya kwanza bwana wamekutana tena baada ya kutoka likizo. Basi baada ya pale watu wote wakaingia darasani kuendelea na masomo. Huku darasani tunaoneshwa Isaac kashafika, yuko na rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Victory. Basi wanapiga hapa story na nini, likizo ilikuwaje? Basi wakapiga story nyingi sana pale. Lakini pia wanafunzi wengine wakawa wanajipa hai, wamekaa likizo na sasa wameonana tena kuendelea na shule. Muda si mrefu principal wa chuo ambaye anaitwa Principal Abasi akawa ameingia darasani, amekuja na mgeni ambaye anaitwa Chinasa. Sasa huyu mgeni amehamia kwenye kichuo, ametoka chuo kingine. Basi Principal Abasi akafika hapa akawatambulisha, huyu ni mgeni anaitwa Chinasa, atajiunga na nyie kwenye masomo. Lakini pia Principal Abasi akatoa mwongozo kwamba anataka awamu hii basi ufaulu uwe mkubwa, kwa sababu awamu iliyopita wanafunzi waliregea regea. Baada ya pale Isaac ambaye ni kakake Ivy Priscilla akaambatana moja kwa moja na Principal Abasi kwenda kwenye ofisi yake. Sasa huyu Principal Abasi anamtumiaga Isaac katika kuchunguza mienendo, tabia mbalimbali za wanafunzi wa hapa chuoni. Kwa maana yake huyu Isaac ni kama spy pale chuoni, anakusanya taarifa za wanafunzi, nini kinafanyika, nini hakifanyiki, anamletea huyo principal. Sasa principal anamwamini kweli kweli, akampa mikakati kwamba anakutegemea sana kwenye term, nadhani hautoniangusha. Isaac akasema kama kawaida yangu siwezi kukuangusha principal. Basi huku upande wa pili tunaoneshwa hawa ni marafiki, ziko mtu tatu. Huyu mweusi anaitwa Ahmadi, huyu mwenye rasta anaitwa Efe, lakini huyu jamaa mrefu anaitwa Elijah. Sasa Ahmadi yeye ni kwao kidogo ana pesa na nini, ni matajiri. Sasa Ahmadi anawaambia wenzake kwamba kuna party ambayo kila mwaka waga anafanyiwa pale nyumbani na mwaka huu kama kawaida itafanyika. Sasa wako hapo wanadiskasi kwamba jinsi gani ambavyo wataiorganize, itakavyokuwa kubwa na nini, watafurahi, wataenjoy. Baada ya pale, Elijah yeye ni mtoto wa mchungaji, kwa hivyo akawa amepigiwa simu na baba yake aende kanisani haraka. Lakini pia upande wa pili tunaoneshwa hawa ni mtu na mpenzi wake. Mara ya kwanza walikuwa wameachana, lakini sasa wamerudiana, lakini ni kisirisiri. Wana mtoto ambaye ni mwanachuo pia. Kwa hivyo hawataki yule mtoto ajue kwamba wamerudiana. Kwa hivyo baba anakuwa anaibuka hapa, anakula mzigo na kusepa. Sasa siku moja wakawa wamefumwa bwana na yule mtoto wao ambaye anaitwa Leila. Ametoka chuoni na kumkuta Mshua yuko mle ndani. Mshua akajificha baada ya kusikia Leila amekuja. Basi Leila akawa ameingia chumbani mle akamkuta mama peke yake, lakini hakuelewa mazingira, akaona hapa mbona kama kuna mtu. Mama akasema nenda bwana chumbani kwako, mimi nataka kuoga. Basi Leila akawa ameondoka mle. Huku tunaoneshwa familia ya Elijah. Elijah ni mtukutu kweli kweli, babake ni mchungaji, lakini jamaa ni ana tabia mbaya vibaya. Basi Mshua leo amekuja hapa, yuko na Elijah, amemind kweli kweli. Anasema Elijah amechelewa kuja kanisani, lakini pia anaulizwa kuhusiana na mahubiri, anasimama kama zombi. Hivyo huyo mtoto atakuwa aina gani huyo? Baba alifoka kweli kweli, mama pia akafoka kweli kweli. Upande wa pili tunaoneshwa hawa ni walimu wa kile chuo. Huyu anayezungumza na simu anaitwa Mwalimu Marcus na mwenzake anaitwa Kolawole. Wako hapa wanapiga stori na nini kuhusiana na shule, masomo, ufundishaji na vitu kama hivyo. Huku tunarudishwa kwenye familia ya Leila, ye pamoja na mama yake. Mshua kashajikataa, kashaondoka. Leila anakaa na mama yake hapa nyumbani. Kwa hiyo Mshua kama kawaida anakuwa anakuja anakula mzigo na kuondoka. Mtoto bado hajaelewa kuwa mama na baba wameanza kurudiana. Sasa yuko hapa Leila na chati na nini, mamake akaja akamwambia amka bwana, twende tukale.
Chakula kimeiva. Tunaletwa kwenye familia ya Chinasa. Chinasa ndo yule binti ambaye ni mgeni amehamia kwenye kile chuo. Kwa hivyo amehamia kwenye huu mji kutoka kwenye mji mwingine. Basi mama ametoka kazini hapa akamkuta Chinasa yuko anajisomea. Akasema vipi, mbona umeme umekata? Akasema luku imeisha. Basi mama akaanza kulalamika pale na nini, wakitaniana pale na mtoto wake, kisha akaendelea na kazi zake. Kesho yake chuoni, Elijah pamoja na Ahmadi wako hapa wanapanga jinsi gani ambavyo party litakuwa. Sasa Victory ambaye ni rafiki yake Isaac akawa amewafuata na kuwaomba mwaliko. Elijah akasema hapana, wewe hauwezi kuja kwenye hiyo party kwa sababu wewe ni rafiki yake Isaac ambaye ni spy wa chuo. Kwa hawa manake wanapanga ile party, lakini hawataki taarifa zimfikie Isaac kwa sababu Isaac ataenda kutoboa siri kwa principal. Basi wakamwambia Victory, kama kweli unataka kuja kwenye hiyo party, basi hakikisha unakuja mwenyewe na sio na Isaac, lakini pia usisahau kuja na mademu wengine. Basi Victory akasema kwa hilo hakuna shida. Basi mwalimu akawa ameingia darasani kuja kupiga pindi. Sasa katikati ya pindi kuna binti ambaye anaitwa Diane, simu yake ilikuwa imeita. Mwalimu akawa ameisikia, akasema hiyo simu ni yako? Diane akasema nisamee mwalimu, nilidhani nimeiacha lakini kumbe nimekuja nayo, naomba unisamee sana. Madamu hakutaka kuelewa, akamwambia nipe hiyo simu. Sasa kipindi wako pale, mwalimu Marcus akawa ameingia darasani, akakuta hiyo kesi ya Diane, simu yake imeita darasani. Mwalimu Marcus akasema madamu, hata usihangaike na huyo, wewe nipe mimi nitamalizana naye. Mwalimu Marcus akawa ameondoka na Diane mle darasani. Jioni kwa kina Chinesa, Chinesa akamfuata mama yake na kumwambia mama, kuna kipati ambacho wanafunzi wanakifanya pale chuoni, so mama, nilikuwa naomba uninunulie viatu. Mama akasema sina hela. Basi mtoto akatoka pale kanuna balaa. Kesho yake chuoni, Isaac na rafiki yake Victory wako library hapa wanajisomea somea na nini. Sasa Isaac akawa anamchimba Victory kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kwa wanafunzi. Victory akajua huyu anataka umbea, alafu Victory kashapigwa marufuku kwamba asimwambie Isaac kuhusiana na hiyo party. Victor akasema mimi sijui chochote, kwani kuna nini? Isaac akasema hapana, nilidhani labda kuna kitu ambacho kinaendelea kwa wanafunzi ambacho nakijua. Isaac anatafuta taarifa balaa. Upande wa pili tunaoneshwa Mwalimu Marcus akiwa na mwanafunzi wake Leila. Sasa ni kwamba Mwalimu Marcus kumbe ana mahusiano ya kimapenzi na Leila, mahusiano ambayo ni asiri balaa, kwa sababu Mwalimu Marcus anavunja sheria za chuo. Basi wako hapa sasa. Leila anasema kwamba kuna pati ambayo itafanyika nyumbani kwa Ahmadi. Kwa hivyo kwenye ile pati mimi nataka na wewe uwepo, nikutambulisha kwa marafiki zangu Diani na Shelewa. Sasa Mwalimu Marcus akasema hivyo una akili kweli wewe? Yaani mimi niambatane na wewe watu wakijua kwamba tuna mahusiano itakuwaje? Uone mimi nitafukuzwa hapa. Leila akachukia. Leila amechoka kufichaficha mahusiano yake na mwalimu, anataka marafiki zake wajue. Basi baada ya kuwa siku ya pati imefika, watu wako hapo wanaenjoy mziki mkubwa nyumbani kwa Ahmadi. Sasa Elijah yeye yuko na mahusiano na binti mmoja anaitwa Shelewa. Shelewa huyu ni rafiki yake na Leila, ambapo Leila alimtaka mwalimu Marcus aje kwenye pati ili Leila amtambulishe kwa Shelewa pamoja na Diane, ambapo yule Diane ni yule ambaye simu iliita darasani, alafu mwalimu Marcus akasema yeye ndo ataisolve hiyo kesi, lakini kumbe alikuwa anasaidia rafiki wa mpenzi wake. Sasa Shelewa kwenye hii pati amekunywa amelewa balaa, yuko nyanga nyanga. Elijah akawa amemuingiza Shelewa kwenye chumba fulani hivi, makisi kama yote na nini, Shelewa anataka mzigo. Sasa wakiwa pale, Elijah akamwambia Shelewa, wewe ngoja nikuletee maji ya baridi unywe, angalau pombe ipungue kichwani. Basi Elijah akawa ametoka kwenda kufata maji ya baridi. Huku tunaoneshwa kwenye pati, mwalimu Marcus alikaa akaona hapana, wacha ibuke kwenye hiyo pati kumridhisha mpenzi wake Leila. Sasa jamaa ameingia hapa anajificha ficha kwa sababu ni mwalimu peke yake ambaye yuko hapa. Hii ni pati ya wanafunzi tu. Kwa hivyo baada ya kuwa amefika hapa, Leila akawa amemfuata akamwambia karibu sana ise, kumbe umekuja. Basi mwalimu Marcus akamwambia Leila, hebu nioneshe washroom ilipo. Leila akawa amemwelekeza wapi washroom ilipo. Tunamwona Leila pamoja na mwalimu Marcus wako anapiga story. Hii ni kama ndoto. Sasa katikati ya story mwalimu Marcus akaanza kutoa damu puani. Leila akamwambia vipi baby, mbona damu puani? Mwalimu Marcus akashika pua yake na kuona damu, jamaa akageuka kuwa kama zombi. Akamkaba Leila na kumwambia ulidhani utanikimbia? Ulidhani unaweza ukanikwepa kwenye hili? Siwezi kukuacha salama. Sasa Leila akashtuka kweli kweli, so manake alikuwa anaota yuko darasani. Basi baada ya pale, upande wa pili tunaoneshwa Ivy pamoja na Isaac wameletwa chuoni na mama yao. Sasa mama anamuona Ivy kama hayuko sawa, akamuuliza you okay, uko sawa?
Ivy akasema niko sawa. Basi wakaondoka kuelekea chuoni. Tunapelekwa moja kwa moja kwenye pati ambayo ilikuwa inafanyika pale nyumbani kwa Ahmadi. Nadhani hapa ndipo tulipoishia. Sasa huku ndani kunaonekana kuna jambo limetokea. Sasa Leila na Diani wanaingia ndani, wanamkuta Mwalimu Marcus yupo chini, hali mbaya. Mle ndani alikuwemo Shelewa pamoja na yule binti mgeni Chinesa. Sasa Diani akamuuliza Shelewa, huyu mtu anapumua? Shelewa akasema anaona kama hapumui. Aisee, walishtuka kweli kweli. Sasa Shelewa na Diani wakawa wamekwenda nje kuwaita watu wengine. Mle ndani akabaki Leila pamoja na Chinesa. Leila akachukua simu ya Mwalimu Marcus na kuificha. Na tukumbuke kwamba Mwalimu Marcus na Leila walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Tunatolewa huko tunarudishwa huku darasani, kina Elijah, Ahmadi pamoja na Efe wako hapo wanapigapiga stories hapa na pale na nini. Madam akawa ameingia darasani na kuambia kwamba leo kwa bahati mbaya Mwalimu Marcus hajaja chuoni, kwa hivyo kipindi chake nitakitumia mimi. Isaac akawaza kweli kweli kwamba Mwalimu Marcus kaenda wapi, lakini tukumbuke kwamba Mwalimu Marcus tulimuona kwenye ile party ameanguka na kuumia vibaya, na sasa madam anasema leo hajaja chuoni na kipindi chake atakitumia yeye. Tunarushwa upande wa pili, Diani pamoja na kakake Ife wako hapa nyumbani. Mama akawa amewaita ghafla. Mama yuko anaangalia taarifa ya habari na akaona taarifa kwamba mwalimu ambaye ni wa chuo cha hawa watoto amekutwa amekufa sehemu fulani, uchunguzi uko unaendelea. Aisee, Ife pamoja na Diani baada ya kuona ile taarifa wakashtuka kwelikweli, kila mmoja akaelekea chumbani kwake. Baadaye Ife akamfuata dada yake Diani, akamkuta Diani analia kwelikweli. Diani akasema kwamba tunafanya nini kaka, kwa sababu uchunguzi ukifanyika basi kila kitu kitagundurika. Lakini Ife akamtuliza akamwambia Diani, hebu punguza jaziba na utulie, kila kitu kitakuwa sawa. Huku tunaonyeshwa Leila akiwa yupo mtandaoni, mara ghafla akakutana na ile taarifa kwamba kuna mwili wa mwalimu umeokotwa akiwa amekufa. Aisee, Leila alishtuka kweli kweli. Tunarushwa upande wa pili, Elijah yupo mtaani anafanya mazoezi. Mara ghafla akasikia meseji kwenye simu yake, kuangalia anapewa hiyo taarifa kwamba mwili wa mwalimu Marcus tayari mapolisi wameshaupata. Aisee, Elijah alishtuka mno. Tunarushwa upande wa pili kwenye familia ya Chinesa, yuko na mama yake hapa. Sasa Chinesa anaonekana na mawazo kweli kweli. Mawazo ya Chinesa anatupeleka kwenye tukio la Mwalimu Marcus mle ndani kwenye pati ambayo ilikuwa inafanyika kwenye nyumba ya kina Ahmadi. Sasa hapa Ahmadi anaingia ndani, anakuta Mwalimu Marcus kaanguka pale chini. Jamaa akasema kwamba jamani, hebu niambieni kwamba hii ni ndoto, nitawaambia nini wazazi wangu? Wazazi wangu wataniua mimi. Sasa kipindi wako pale, Elijah naye ndo akawa narudi akiwa na maji, kwa sababu aliondoka kumfuatia maji Shelewa ili aje akate pombe. Sasa jamaa anaingia ndani, anamkuta mwalimu kalala pale chini. Mwamba akashtuka kweli kweli. Tunarudishwa huku chuoni siku hii bwana, wanafunzi wote wameitwa na kupewa taarifa kwamba Mwalimu Marcus kapoteza maisha na mwili wake umeokotwa na uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo katika kipindi hiki mapolisi watakuwa wanakuja hapa chuoni na kuwauliza maswali mbalimbali nyie. Kwa hivyo naomba kila mmoja aseme kitu ambacho anakielewa. Hakuna kutoa taarifa ambayo huielewi kwa sababu itakutokea puani. Baada ya pale, huyu mama akamfuata principal wa chuo na kumwambia kwamba hivi wazazi hawatajisikia vibaya watoto wao kuhusishwa katika upelelezi wa kesi ya kifo cha Mwalimu Marcus. Principal wa chuo akasema hakuna shida, kila mmoja atazungumza kitu ambacho anakijua na uhakika natumaini hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea. Basi baada ya pale Isaac akawa ameitwa na principal wa chuo. Principal akamuuliza Isaac, hakuna chochote ambacho unakijua kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea? Isaac akasema kwamba principal, mpaka sasa hivi sina taarifa kamili, lakini kuna vitu niko nafuatilia. Aisee, ni taarifa kubwa na kushangaza, nitakuja nikupatie. Principal akasema taarifa gani hiyo? Isaac akasema basi sijakamilisha uchunguzi wangu, lakini ni taarifa kubwa ambayo nitakuja nikupatie na kuahidi. Baada ya pale Isaac akamfuata rafiki yake Victory, akamwambia Victory, wewe pia ulikuwepo kwenye party ambayo ilifanyika nyumbani kwa Ahmadi. Hebu niambie, kuna kitu gani ambacho kilitokea? Victory akasema hakuna kitu kibaya ambacho kilitokea. Watu tulivibe, tukanywa, tukacheza na baada ya party kuisha kila mmoja akaelekea nyumbani. Isaac akawa amekosa information kwa Victory kitu gani ambacho kilitokea kwenye ile party. Tunarudishwa huku darasani. Leo Principal Chuo amekuja na mpelelezi wa kesi ya kifo cha Mwalimu Marcus. Kwa hivyo wanafunzi hapa wakapewa maelekezo kwamba ataitwa mwanafunzi mmoja mmoja kuhojiwa, so kila mmoja atoe maelezo ambayo anayajua na sio kuropokaropoka hovyo.
Mwanafunzi wa kwanza kuitwa alikuwa ni Diane. Diane akaulizwa kwamba wewe, kuna siku simu yako iliita darasani na Mwalimu Marcus alisema kwamba anaenda kukuadhibu, lakini hakuna kitu chochote ambacho ulifanyiwa. Sasa hebu niambie, ulikuwa na mahusiano gani na Mwalimu Marcus? Diane akasema kwamba mimi sikuwa na mahusiano yoyote na Mwalimu Marcus, na katika ile kesi nilimuelezea situation nzima jinsi ambavyo ilikuwa, na Mwalimu Marcus alinielewa na kunisamehe. Baada ya pale akaitwa Elijah. Elijah akaulizwa kwamba siku ya Ijumaa ulionekana wewe na Mwalimu Marcus mnabishana, manake hakukuwa na mahusiano mazuri wewe na Mwalimu Marcus. Je, hebu niambie, unajua nini kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus? Elijah akasema mimi sijui lolote na wala sikuwa na kinyongo wala chuki yoyote kwa Mwalimu Marcus. Baada ya pale akaitwa Leila. Leila akaulizwa, je, unajua nini kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus? Kwa sababu tumesearch kwenye kompyuta tumekuta chattings zako na Mwalimu Marcus na zinaonesha wewe na Mwalimu Marcus mlikuwa mna mahusiano ya kimapenzi. Sasa Leila akasema mimi kiukweli sijui chochote. Akaulizwa, je, siku moja kabla ya tukio la pati kufanyika pale nyumbani kwa Ahmadi, ilionekana wewe na Mwalimu Marcus mlikuwa mnabishana. Mlikuwa mnabishana kuhusu nini? Leila akakoswa jibu. Akaambiwa sasa hivi tuko tunafuatilia kuhusiana na simu yake Mwalimu Marcus kwa sababu haijapatikana mpaka leo. Kwa hivyo tukiipata hiyo itatueleza kila kitu. Baada ya pale akaitwa Isaac. Isaac akaulizwa, je, unajua nini kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus? Kwa sababu kabla ya kifo cha Mwalimu Marcus inaonekana dada yako alikuwa anakuzidi sana kwenye masomo ya Mwalimu Marcus, na wewe ulikuwa unalalamika kwamba Mwalimu Marcus anambeba sana dada yako kuliko wewe. Jamaa akasema kiukweli mimi sijui lolote kuhusiana na Mwalimu Marcus na wala kuhusiana na issue ya dada yangu kunizidi mimi, hata sijawahi kuweka kinyongo moyoni kwa Mwalimu Marcus. Basi baada ya pale akawa ameitwa Ivy. Ivy akahojiwa. Baada ya pale akaitwa Ahmadi. Ahmadi akahojiwa. Baada ya pale akaitwa Efe. Efe akahojiwa. Basi baada ya mahojiano kuwa yameisha, baadaye Leila akawa amekwenda library. Sasa ameingia library akamkuta huyu binti anajisomea hapa. Binti akasema, Leila, baada ya miaka 3 leo ndo nimekuona library aisee. Leila akamwambia hebu achana na mimi. Sasa Leila amekuja library, kumbe amekuja kwa mission. Ameileta simu ya Mwalimu Marcus library kuificha. Tunakumbuka siku ya tukio Leila alichukua simu ya Mwalimu Marcus eh? Sasa kwenye mahojiano ameambiwa kwamba bado upelelezi unaendelea wapi simu ilipo. Kwa hivyo amekuja kuificha hapa. Baada ya pale akaondoka library na kurudi darasani. Baada ya muda wa kuondoka kwenda nyumbani kuwa umefika, Leila akaifuata ile simu library. Sasa amefika akaangalia sehemu ambayo ameiweka, akakuta hola, simu haipo. Sasa akakumbuka kuna binti ambaye alimkuta anajisomea hapa. Basi Leila akaenda moja kwa moja kule binti na kumwambia, naomba kitu changu ulichokichukua library. Sasa yule binti anashangaa, anamwambia mimi nimechukua nini chako? Leila akakasirika akamwambia, oho, unajifanya hujui. Ugomvi ukataka kutokea pale, lakini Ahmad akawa amefika pale na kuachanisha. Basi Leila aliondoka kwa hasira kweli kweli. Ahmad akamfuata Leila na kumwambia, vipi, kuna nini? Leila akamwambia kwamba Ahmad, kuna siri nzito sana ambayo ninayo, naweza kukuamini nikakwambia? Ahmad akasema hakuna shida. Leila akamwambia Ahmad, mimi ndiye niliyechukua simu ya Mwalimu Marcus. Ahmad alishtuka kweli kweli na akasema kwamba ile simu mimi nilienda kuificha library, lakini cha ajabu nimekwenda library sijaikuta. Ahmad ndo akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Ahmad akamwambia Leila, kwa nini ulifanya hivyo? Leila akasema kuna vitu ambavyo nilitaka nivifute kwenye ile simu, lakini ndo hivyo nimeipoteza. Sasa sijui itakuwaje. Baada ya pale tunaletwa upande wa pili, tunaoneshwa Isaac yuko hapa na rafiki yake Victory, wako wanapigapiga hapa story. Kuna uchaguzi wa viongozi unaendelea pale chuoni. Kwa hivyo Isaac anagombea uhead boy. Sasa wako hapa wanapanga mikakati jinsi gani ambavyo anaweza akawini kwenye hiyo nafasi. Sasa baadaye Victory akawa ameondoka kidogo, akaacha simu yake pale Isaac yuko nayo. Kwenye simu ya Victory kukaingia na message kwamba afute picha zote za Mwalimu Marcus ambazo yuko nazo kwenye simu yake. Isaac alishangaa baada ya kuona hii message. Victory akarudi akamkuta Isaac yuko na simu yake anasoma message. Victory akamuuliza, vipi Isaac? Isaac akamwambia, naomba uniambie hii message inamaanisha nini? Sasa Victory baada ya kuona ile message kwamba afute picha zote za Mwalimu Marcus ambazo yuko nazo kwenye simu yake, Aisee alishtuka kweli kweli kwa sababu Isaac hakupaswa kuiona hii message. Sasa wakiwa pale Isaac na Victory wakawa wamekuja Leila na Ahmadi. Isaac akawaambia kwamba oho, nimeshajua kila kitu kinachoendelea. Mlimfanyia nini Mwalimu Marcus? Walishtuka kweli kweli baada ya kuona Isaac kazipata hizi taarifa.
Basi wakabidi wakae chini wamueleze ukweli Isaac, kwa sababu huyu mwamba ni spy wa chuo. Kwa hivyo akizingua kidogo tu taarifa zinafika kwa Principal Abasi na kesi inakuwa nzito zaidi. Basi wakamweleza kwamba ile siku ya party ambayo ilifanyika pale nyumbani kwa Ahmadi, Mwalimu Marcus naye alikuja pale. Lakini cha kushangaza walimkuta Mwalimu Marcus amekufa ndani ya chumba kimoja kwenye ile nyumba ya kina Ahmadi. Aisee, Isaac alishtuka kweli kweli baada ya kusikia hizi taarifa kwamba Mwalimu Marcus alikufa kwenye ile party ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani kwao Ahmadi. Sasa wakaulizana kwamba simu ya Mwalimu Marcus iko wapi? Ahmadi akasema ile simu mimi ndo niliyechukua. Aisee, Leila alichukia kweli kweli kwa sababu ile simu anaitafuta, kumbe Ahmadi yuko nayo. Alafu jamaa akavunga. Basi akawa ameondoka pale. Baadaye Ahmadi na Leila wakakutana. Ahmadi akamwomba msamaha Leila kwamba naomba unisamehe sana, lakini mimi nafanya haya yote kukusaidia wewe. Lakini Leila hakutaka kabisa kumuelewa Ahmadi. Tunarushwa upande wa pili, tunamuona Elijah. Jamaa anapenda kweli kweli football. Kwa hiyo yuko hapa anapiga zoezi na nini. Baadaye mwalimu akawa amekuja hapa, akamuita Elijah na kumwambia kwamba kuna timu kubwa sana imejitokeza na inamtaka Elijah aende akasomee michezo na iko tayari hiyo timu kumsaidia kimasomo huyu Elijah. Elijah alifurahi kweli kweli ile taarifa. Baada ya kutoka pale akaenda kueleza marafiki zake Efe pamoja na Ahmadi. Lakini Ahmadi akaonekana kama ile taarifa yeye kwake haijamfurahisha. Jamaa yuko na mawazo kweli kweli. Sasa wakamuuliza nini shida mzee? Akasema yani katika kipindi hiki kigumu, badala tufikirie jinsi gani ya kuweza kukwepa huu msara, unaleta habari zingine ambazo hazieleweki. Jamaa akawa ameondoka pale kwa matusi kweli kweli. Tunarushwa upande wa pili, tunaoneshwa ile siku ambayo Ahmadi, Elijah pamoja na Efe wako wanautupa ule mwili wa Mwalimu Marcus baada ya kumkuta Marcus amekufa kwenye ile party ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani kwao Ahmadi. Na sasa ndo hivyo, mapolisi wameshapata ule mwili na uchunguzi unaendelea. Tunarushwa upande wa pili kwenye familia ya Elijah. Elijah bwana ameleta ile taarifa ya kwamba kuna timu ambayo imejitokeza inataka Elijah aende akasomee michezo na iko tayari kumsponsor. Mshua baada ya kusikia taarifa hakutoa jibu lolote. Baba ni kama alidharau hivi. Sasa wakiwa pale, mlango uko unagongwa, manake kuna watu wamekuja hapa. Sasa baba akamwambia dadake Elijah, hebu nenda kaangalie nani anagonga huko. Dada akaenda na karudisha taarifa kwamba kuna maaskari wamekuja hapa. Elijah alishtuka kwelikweli baada ya kusikia maaskari wamekuja nyumbani kwao. Tunapelekwa kwenye familia ya Leila. Sasa mama amekuja hapa chumbani kwa Leila, amegundua vitu fulani kuhusiana na Leila. Baada ya pale tunapelekwa kwenye familia ya Ahmadi. Baba bado anazungumza na yule jamaa ambaye anaitwa Ladi, ambaye amemuomba msaada amsaidie kuhusiana na hii kesi ambayo imemkumba mtoto wake Ahmadi, Mwalimu Marcus kufa kwenye pati ambayo ilikuwa inafanyika hapa nyumbani. Baba baada ya kukata simu akamwambia mke wake, hebu zungumza na mwanao, kisha akaondoka pale kwa hasira kweli kweli. Tunapelekwa upande wa pili kwenye familia kina Isaac pamoja na dadake Eve. Sasa Eve anasema kwamba sijawahi kumuona mama akiwa na hasira namna hii. Sasa Isaac akamwambia kwamba do, sasa sijui itakuwaje. Eve akasema kwamba hata wewe kaka uliniambia nisiende kwenye ile party, sijui ni nini kilinikuta mpaka nikaenda kwenye ile party. Sasa Isaac akamwambia kwamba mimi niko nafanya uchunguzi wangu, ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye ile party mpaka kikasababisha kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa jamaa na watuhumiwa wake hapa, yupo hapa Elijah, Ahmadi, Leila, Dian na watu wengine. Jamaa anapeleleza kweli kweli kutaka kujua ukweli, kwa sababu tayari kashaambiwa kwamba Mwalimu Marcus alikufa kwenye ile party. Sasa kesho yake chuoni wakaitwa hawa wanafunzi na principal wa chuo na kuambia kwamba kwa nini mlinificha, kwa nini mliwaficha pia polisi wakati mlikuwa mnaujua ukweli kuhusiana na kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa principal chuo kashapata taarifa kwamba Mwalimu Marcus alikufa kwenye party ambayo ilikuwa inafanyika kwa kina Ahmadi. Sasa principal akawaambia kwamba yani ni heri mngelisema mapema, kwa sababu kwa sasa isee hii kesi imeshakuwa ni nzito sana, sijui itakuwaje. Baada ya pale wakawa wamerudi darasani wakiwa wote na huzuni kweli kweli, kwa sababu issue tayari asivi imevuja, hakuna kitu ambacho kimejificha tena. Kila mmoja akaanza kuona gereza hili hapa. Isaac akasema mimi simo. Wakamwambia kwamba dada yako yumo, kwa sababu dada yako alikuwa kwenye ile party. Isaac akapigwa na kitu kizito kichwani kwamba asiendeleze ukihelehele wake kwa sababu atamponza na dada yake. Sasa Isaac hakuwa na cha kufanya tofauti na kujiunga na hawa watu ili kupata solution ya hii kesi. Sasa wakaanza kudiskasi kivipi Mwalimu Marcus aliingia mle ndani na kivipi Mwalimu Marcus alikufa mle ndani. Basi tunapelekwa kwenye tukio ambavyo lilikuwa.
Sasa hapo wako wanadiskasi kwamba tunafanya nini sasa kuhusiana na huu mwili baada ya kumkuta Mwalimu Marcus amekufa pale chini. Sasa kila mmoja akawa anatoa wazo lake na Elijah akasema kwamba hapa inabidi huu mwili twende tukautupe mbali. Mwalimu Marcus alikuwa amekuja na gari yake pale nyumbani kwa kina Ahmadi. Sasa wakasema tutatumia ile gari yake, tutauweka huu mwili kwenda kuutupa mbali. Nadhani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumekwepa huu msara. Tunarudishwa darasani kwa sababu hii ni discussion inaendelea kuchunguza kitu gani ambacho kilitokea kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa wakiwa hapo wanadiskasi, taarifa ikaja kwamba Leila anaitwa na Principal Abbas. Sasa wakaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho Principal Abbas anataka kumwambia Leila. Basi Leila akawa amekwenda ofisini kwa Principal na akamkuta yule mpelelezi wa kesi ya kifo cha Mwalimu Marcus. Sasa wakamwambia Leila, hebu kuwa mkweli, tuambie ukweli. Ni nani ambaye alimwalika Mwalimu Marcus kwenye ile party? Na siku moja kabla ya party kufanyika, ilionekana wewe na Mwalimu Marcus mlikuwa mnabishana. Mlikuwa mnabishana kuhusu nini? Leila akasema kwamba kulikuwepo na kutokuelewana tu baina yangu na Mwalimu Marcus. Mpelelezi akasema hiyo kutokuelewana kwenu ilikuwa inahusiana na mapenzi yenu. Leila alishtuka kweli kweli. Na yes, siku ile Leila pamoja na Mwalimu Marcus walikuwa wanabishana kwamba Leila anamtaka Mwalimu Marcus aende kwenye ile party, lakini Mwalimu Marcus alikuwa anakataa. Sasa Leila akawa kama amechukia hivi na kuondoka kwa hasira kweli kweli, akamwacha Mwalimu Marcus pale. Sasa huku anahojiwa kwamba kule kutokuelewana kwenu ilikuwa inahusiana na mapenzi yenu na nani ambaye alimwalika Mwalimu Marcus kwenye ile party. Basi tunatolewa huko, tunarudishwa darasani. Leila akaja hapa akiwa na huzuni kweli kweli, akawaambia marafiki zake vyote ambavyo kaambiwa na principal wa chuo pamoja na yule mpelelezi wa kesi. Tunapelekwa kwenye familia ya Leila, tunamwona mamake Leila akiwa na babake Leila. Hawa ni wanafanya mapenzi yao kwa siri kweli kweli, hawataki Leila ajue. Sasa Danjuma yuko hapa anajibebisha kweli kweli, akawa amekwenda kumfuatia Aisha kinywaji. Sasa akaacha simu yake pale. Kwenye simu ya Danjuma kulikuwa kumeingia na meseji kwamba sasa hivi utaenda kuiponza familia yako, tunataka pesa yetu. Sasa Aisha baada ya kuona ile meseji, Danjuma akarudi akaambiwa hii meseji ina maana gani? Sasa Danjuma ikabidi tu awe mkweli, akamwambia kwamba nilikopa pesa kwa watu fulani kufanya biashara, lakini ile biashara kwa bahati mbaya ikafeli, na sasa hivi ndo hivyo wanataka pesa yao. Sasa Aisha akasema oho, kwa hiyo kumbe uliamua kurudi kwenye familia yako, kumbe ni kwa sababu unataka mimi nilipe madeni yako. Danjuma akawa mkweli, akasema nisamehe sana Aisha, lakini sikuwa na ujanja, sikuwa na cha kufanya, naomba unisaidie kwenye hili. Basi Aisha akasema kwamba hakuna shida, mimi nitakupatia, kwa sababu jamaa anadaiwa milioni 5 naira. Kwa akaambiwa nitakupatia milioni 3.5 naira, 1.5 tafuta mwenyewe. Aisee, Danjuma alifurahi kweli kweli. Sasa akataka kumkumbatia Aisha, Aisha akasema hapana. Akamwambia kwa nini? Akasema sikuhitaji tena katika maisha yangu, endelea tu na maisha yako. Danjuma alisikitika kweli kweli. Tunapelekwa kwenye familia ya Elijah. Elijah na dada yake wametoka chuoni hapa, wakawakuta wazazi wao wako hapa. Elijah akaitwa na babake na kuambiwa kwamba baada ya mitihani ya semesta hii kuisha, basi nitakupeleka kwenye chuo cha kijeshi. Elijah alishtuka kweli kweli, akawaambia mama na babangu, naombeni msinifanyie hivi. Kama ni tabia yangu mbaya nitajirekebisha, sitakuwa na tabia mbaya tena. Mama, naomba unisaidie kwenye hili. Mama akasema, Elijah, mimi na babako tumekaa chini na wote tukakubaliana kwamba baada ya hii mitihani basi uende ukasomee tu chuo cha kijeshi. Jamaa akaomba misamaha pale lakini hakufanikiwa. Kesho yake chuoni tunaonyeshwa Chinesa yuko hapa akiwa na mawazo kweli kweli. Tunamuona pia Leila alikuwa katika mizunguko yake. Sasa akakutana na hawa wanafunzi wakarusha tu maneno kwa Leila. Leila kama akawa amechukia hivi. Sasa kipindi uko pale akawa ametokea Ahmadi, akawakuta hawa watu wanamzingua Leila. Ahmadi akuongea maneno mawili, jamaa akaanza kurusha ngumi pale. Sasa Elijah naye akaona hiyo kitu, akawa amekimbia na kufika na kumsaidia Ahmadi, akaanza naye kurusha ngumi. Sasa kipindi wako pale, principal chuo akawa ametokea pale na kuambia mnafanya upumbavu gani nyie? Wote na wahitaji ofisini kwangu. Basi wakawa wameondoka pale. Tunapelekwa upande wa pili library, tunamuona Isaac yuko hapa. Isaac ana mawazo kweli kweli, anawaza ni nani ambaye alisababisha kifo cha Mwalimu Marcus kwenye ile party. Sasa mwamba kama akawa amepata kitu fulani hivi, kwa hivyo akarudi darasani kwenda kuambia wenzake. Akamkuta Efe, Leila pamoja na Chinesa wako hapa. Isaac akasema jamani, mimi nimepata wazo. Wakamuuliza wazo gani? Isaac akamgeukia Chinesa akamwambia, Chinesa, nimejaribu kuchimba, nimegundua kwamba wewe hukufaa kuwa katika ile room ambapo Mwalimu Marcus alikutwa amekufa. Sasa hebu niambie, ulifata nini kwenye kile chumba?
Isaac anamuuliza hivyo Chinesa kwa sababu ni kweli Chinesa hakufaa kuwa katika ile room kwa sababu waliokuwemo wote ni marafiki. Sasa yeye nani aliyemleta mle ndani? Chinesa akasema kwamba mimi nilikwenda kwenye kile chumba, nilikuwa nahitaji kwenda washroom. Sasa Isaac akamwambia kwamba hata mimi nilijua utasema hivyo hivyo, lakini swali ni kwamba vyumba vyote kwenye ile nyumba vina washroom, kwa nini uende kwenye kile chumba? Chinesa hakuwa na cha kujibu. Isaac akakonkurudi kwa kumwambia Chinesa kwamba Chinesa, wewe ndo ulimuua Mwalimu Marcus. Aisee, Chinesa alishtuka kweli kweli baada ya kuambiwa vile na Isaac. Aisee, Leila baada ya kusikia hivyo na akamuona Chinesa hana majibu ya kueleweka, alimvaa kataka kumpiga, lakini wakawa wameachanishwa pale. Sasa Chinesa ikabidi awe mkweli, akasema mimi nilimuokoa Shelewa, alikuwa anataka kubakwa na Mwalimu Marcus. Sasa tunapelekwa kwenye tukio jinsi ambavyo ilikuwa. Tunakumbuka siku hii Shelewa alilewa sana na akaletwa humu ndani na mpenzi wake Elijah, na Elijah akawa amefuata maji. Na tunakumbuka Leila aliulizwa na Mwalimu Marcus sehemu gani ambayo anaweza kapata bafu, na Leila akawa amemwelekeza Mwalimu Marcus. Sasa Mwalimu Marcus katika kutafuta bafu akawa ameingia kwenye kichumba na kumkuta Shelewa yuko hapa, yuko hoi kalewa. Jamaa akaona hapa hapa mimi nakula mzigo. Sasa kipindi uko pale anajiandaa kula mzigo, Chinesa akawa ametokea. Mwalimu Marcus alishtuka kweli kweli na kumwambia Chinesa, hujaona chochote hapa. Sasa katika ule ubishani wa Mwalimu Marcus pamoja na Chinesa, Chinesa akawa amechukua kitu fulani kigumu kilikuwa mle ndani na kumpiga nacho Mwalimu Marcus kisogoni na kuanguka pale pale. Sasa Chinesa baada ya kumuona Mwalimu Marcus kaanguka pale chini na ameumia vibaya, basi akamfuata Shelewa na kumwambia Shelewa, huyo mwalimu kafanya nini hapo chini? Yaani anamuuliza kwamba yeye hajui chochote kilichotokea. Shelewa alikuwa amelewa, kwa hivyo tukio lote ambalo lilifanyika yeye hata hakuona kabisa. Sasa anamuona Mwalimu Marcus yuko pale chini, alitumbua macho kweli kweli. Tunarudishwa huku darasani kwa sababu hii ni story ambayo Chinesa alikuwa anawapatia wenzake. Aisee, kila mmoja alishangaa kwa sababu alikuwa hawajui wote ni kivipi Mwalimu Marcus alikufa mle ndani. Sasa Chinesa akasema mimi kwenye hii kesi siko peke yangu, kila mmoja alihusika kwa namna moja au nyingine. Mfano, Elijah alitoa wazo kwamba mwili wa Mwalimu Marcus ukatupwe mbali. Chinesa anaongea kwa uchungu kweli kweli huku akiwa anamwaga machozi. Anawaambia mimi nitakamatwa, lakini nilifanya hayo yote kwa sababu ya kuokoa Shelewa asibakwe. Chinesa akatoa maneno mazito sana pale, kila mmoja alimpiga moyoni, wote wakabaki wamesikitika. Elijah akasema sasa jamani, kama ni kweli Chinesa alifanya hayo yote ili Shelewa asibakwe, iweje leo kesi aibebe mwenyewe? Isaac akasema wazee, hapa kuna option mbili tu. Moja, tumwache Chinesa akabebe kesi mwenyewe. Mbili, wote tujitoe kupambana na hiyo kesi. Wote wakasema tuko tayari kupambana na hiyo kesi wote. Ndio maana series inaitwa ALLofUS. Sasa baada ya pale, Leila akawa amekwenda kwao Ahamadi. Ahamadi alikuwa hayupo kwenye kile kikao. Sasa amefika hapa akamkuta mama. Leila akasema nimekuja kumletea Ahamadi kazi ya chuo ambayo anatakiwa ifanye kwa sababu leo amewahi sana kutoka chuoni. Mama akasema nipe hiyo kazi nitampatia mwenyewe. Leila akasema hapana, nataka nionane naye kwa sababu kuna vitu nataka pia niongee naye. Basi Ahmad akawa amekuja pale na kumwomba mama yake kwamba wazungumze dakika 5 tu. Mama akawa amekubali. Sasa Leila akamueleza kila kitu Ahmad ambacho Chinesa akakisema, na akasema kwamba wote tumekubaliana kwamba tupambane na hiyo kesi na sio kumwachia Chinesa peke yake. Sasa Ahmad waga anamuelewa vibaya Leila, jamaa anampenda kinyama. Sasa jamaa ikabidi amwambie Leila, hivi kwa nini ulimchagua Mwalimu Marcus? Kwa nini mimi ulinikataa? Basi mwamba akawa amemwambia mimi nakupenda sana na kuhitaji mno katika maisha yangu, lakini mara zote umekuwa ukinikwepa. Akaongea maneno mengi sana pale ambayo alimgusa Leila na kuona huyu jamaa kweli ananipenda. Wakaishia kwenye makisi tu. Ahmad alifurahi kweli kweli kwa sababu ndo kitu ambayo alikuwa anataka kupata nafasi kwa Leila, na Leila akamkubali kwa sababu ndo hivyo Mwalimu Marcus kashakufa ambaye alikuwa mpenzi wake. Tunarudishwa huku chuoni, ni muda sasa wa kwenda nyumbani. Shelewa anaonekana na huzuni kweli kweli kwa kile kitu ambacho Chinesa akisema kwamba Mwalimu Marcus alikuwa anataka kumbaka. Elijah anajaribu kumtuliza lakini hataki kabisa. Sasa Elijah ikabidi amwambie Shelewa kuhusiana na ile taarifa ambayo kapewa na wazazi wake kwamba baada ya mitihani ya semester hii inatakiwa aende kwenye chuo cha kijeshi. Aise, Shelewa alisikitika sana. Akamwambia Elijah, ina maana umeshindwa kabisa kwa convince wazazi wako ubaki hapa? Akasema wameshafanya maamuzi, hata mama yangu hayuko upande wangu. Shelewa akasema hakuna shida, distance sio kitu kwenye mapenzi, kama kweli tunapendana tutakuwa sawa wote. Basi wakaagana kwa makisi pale. Tunapelekwa nyumbani kwa kina Chinesa. Chinesa leo kaandaa chakula kitamu kweli kweli kwa ajili ya mama yake. Sasa mama amekuja hapa anashangaa. Chinesa akasema hii nimefanya kwa ajili yako mama. Basi wakakaa chini kupata kile chakula. Chinesa akasema mama, kabla kula tuombe kwanza. Mama akasema sawa.
Chinasa akaanza kuomba, akasema, Mungu Baba wa mbinguni, najua sisi ni wakosefu sana kwako. Mimi nimetenda dhambi nyingi sana, lakini Mungu naomba unisamehe. Nimekukosea sana Mungu, lakini pia nimemkosea na mama yangu. Mama yangu anahangaika sana kwa ajili yangu, anafanya kazi usiku na mchana kwa ajili yangu. Baba Mungu, kupitia haya maombi, naomba mama yangu atambue kwamba mimi nampenda sana, na hata kichochote ambacho kitatokea basi ajue mimi mwanaye nampenda sana. Sasa mama akawa anashangaa, huyu mtoto vipi? Mbona maombi yamekuwa marefu hivi wakati ni maombi tu ya chakula? Sasa Chinasa akawa hadi analia huku akiwa anamuomba Mungu. Sasa mama akawa anashangaa zaidi. Sasa wakiwa pale, mlango ukawa unagongwa, kuna watu wanataka kuingia ndani, lakini Chinasa hataki kukatisha maombi, bado anapiga tu maombi. Mlango ukagongwa, mlango ukagongwa. Mama akasema, Chinasa, kuna watu wanagonga bwana. Basi mama akawa ameondoka pale kwenda kuwafungulia mlango. Sasa mama amefungua mlango akakutana na polisi wawili, wakamuuliza mama, hapa ndo kwa kina Chinasa? Mama akasema ndio. Wakamwambia tunamhitaji Chinasa kwenda naye polisi, kuna mahojiano naye. Mama akasema hapana, mtakuwa mmekosea njia nyie, mwanangu hana kosa la kumpeleka polisi. Polisi wakaingia ndani by force, wakamkuta Chinasa yuko hapa analia. Mama akasema, Chinasa umefanya nini? Polisi wanasema kamata huyu twende naye. Mama akakataa, lakini ndo hivyo haikuwezekana. Polisi wakamzidi nguvu. Mama alilia kweli kweli kwa uchungu, hajui mwanaye kafanya kosa gani. Chinasa ndo hivyo akambeba na kumpeleka polisi. Tunapelekwa kwenye familia ya Leila. Leila amerudi kutoka chuoni akamkuta mama yake yuko chumbani kwake. Mama bwana amepata kinotebook fulani hivi cha Leila, na mama amesoma humu ndani na amegundua siri kubwa kwamba mwanaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mwalimu Marcus. Basi Leila ikabidi amweleze ukweli mama yake. Mama akasema aisee, ni bora amekufa kwa sababu angelikuwa hai ningemuua mwenyewe. Lakini pia mama akamwambia Leila, unatakiwa ujiandae, leo baba yako anakuja kukufata ukaanze kuishi naye. Leila akasema hapana mama, mimi nakaa hapa. Akasema ndo hivyo, nimeshafanya maamuzi, unatakiwa uende ukaishi na baba yako. Tunapelekwa kule polisi ambako Chinasa alipelekwa. Principal chuo bwana amekuja hapa na anazungumza na Chinasa. Sasa principal akamwambia Chinasa, kwa nini hukusema ukweli mara ya kwanza? Kwa nini ulificha? Chinasa akasema principal, naomba unisamehe sana. Principal akasema kwamba sasa cha msingi cha kufanya sasa hivi, kwa sababu kesi imeshakuwa mbaya zaidi, kwa hivyo cha kukusaidia ni wewe kuwa muwazi kwangu, unieleze kila kitu bila kunificha. Principal akamwambia Chinasa, unajua pia katika uchunguzi wa polisi inaonekana kwamba mwalimu kumbe kabla ya kufa kuna mtu alimpa sumu. Kwa hivyo kumbe kabla ya wewe kumfanyia lile tukio Mwalimu Marcus, kuna mtu mwingine alikuwa anataka kumua Mwalimu Marcus kwa sumu. Kwa hivyo wewe kuwa mwazi kwangu, usinifiche chochote, nipe ushirikiano, natumaini kwenye hili tutashinda. Tunarudishwa kwenye familia ya Leila. Leila bwana, baada ya mama yake kumwambia kwamba ajiandae babake anakuja kumfata, kaanze kuishi na babake, Leila alikataa, lakini mama akamwambia hayo ndo maamuzi yangu na nimeshapanga. Sasa Leila ameamua kutoroka, hataki kwenda kuishi na babake. Leila ameacha ujumbe tu humu ndani kwamba I'm sorry. Sasa mshua hapa na mama wanamtafuta, Leila hayupo, kashasepa. Kesho yake chuoni kina Elijah wanapata taarifa kwamba mwanafunzi mwenzao mmoja jana alikamatwa na polisi na yupo kituoni. Sasa wanashindwa kuelewa ni yupi kati ya Leila au Chinea. Wote hawajaja chuoni leo. Aisee, Ahmad aliumia kweli kweli kwa sababu anampenda vibaya Leila. Kwa hivyo akazani kabisa moja kwa moja kwamba Leila ndo atakuwa kituo cha polisi. Da pale kila mmoja akawa ametawanyika kwenda darasani. Ahmad akabaki hapa. Jamaa anaonekana na mawazo kweli kweli. Mawazo ya Ahmad yanatupeleka huku. Siku ile Leila anamwambia Mwalimu Marcus kwamba nahitaji uwepo kwenye pati ambayo itafanyika nyumbani kwao Ahmad. Ahmad kumbe alikuwa amejificha sehemu na alikuwa anasikia mazungumzo yote, alafu mwamba akawa anaumia vibaya kwa sababu anampenda sana Leila, lakini Leila akamkataa, yeye yuko na Mwalimu Marcus. Sasa siku ya pati ilipofika na Mwalimu Marcus akaenda kwenye ile pati, Ahmad alimuona na akamkaribisha vizuri kabisa Mwalimu Marcus, karibu bwana kwenye hii pati. Sasa Ahmad alikuwa na kinywaji fulani akawa amempatia Mwalimu Marcus. Mwalimu Marcus alitaka kukataa, lakini Ahmad akamwambia kunywa bwana hata kidogo. Basi Mwalimu Marcus akawa amekunywa kile kinywaji. Kumbe Ahmad kwenye kile kinywaji aliweka sumu kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Ndio maana Principal Chuo alimwambia Chinasa kwamba uchunguzi wa mapolisi umeonyesha kwamba kabla ya lile tukio ambalo lilifanya wewe kwa Mwalimu Marcus, tayari Mwalimu Marcus alikuwa amepewa sumu na mtu. Sasa uchunguzi bado uko unaendelea. Marcus baada ya kupiga kile kinywaji alichopewa na Ahmad akaendelea na safari yake ya kwenda bafuni ambako alielekezwa na Leila. Hapo ndo nakuwa mwisho wa hii episode yetu namba 4, series inaitwa ALLofUS, na hii episode ya 4 tukutane kwenye episode inayofuata.